Sivielewi kama sio kabananishwa au anataka atengeneze issue kwamba kuna watu wanalipa watu waende kuandamana. Kwa hiyo mlivyomtaja hapa Gramtouch nikasema naomba hii issue ni share na nyie kwa sababu sikuelewa kwanza point ya yeye kuniambia anatoka kuangalia mpira, alafu sasa hivi hapa hajaonekana kama ni hero, niko hero alienda kugombania, alienda kupambania taifa. Kiukweli sijaelewa ndugu zanguni. Kwa hiyo ndo hayo nilitaka.
Basi tumeshamuelewa tabia yake, lakini kaja hapa akaelezea issue ya Boke namna alivyokamatwa, anasema alikuwepo na nini, lakini maana C6 anasema yule ni muuni, tunaye alikuwa naye, kwa hiyo ni muuni, kwa hiyo sio mtu mzuri.
Ni muoni kaka Sama, yani alileta issue ambayo sikumuelewa, yani sikuelewa kwa kweli, yani kama alikuwa anataka kuchoma.
C6 yule hapa anasema ni muuni tu. C6 alikuwepo kwenye tukio. Ene tuachane naye, tumeshamjua ni muuni. Mazali yupo hai, basi furaha yetu yuko hai.
Na haya kaka Sama, asante.
Lakini Boke yupo na Afrikana yupo, ila hawajataja vituo vya polisi walivyoshikiliwa, ila Ngosha anavijua yeye, kwa hiyo amesema ni siri yake.
Haya kaka Sama, asante.
Okay. Okay, basi jamani, mimi live siwezi kukaa muda mpaka mwisho. Nataka kufunga. Kama kuna mtu anaweza kwenda kufungua tutakuja. Nani unasemaje?
Okay.
Moto leo unasemaje? Maana nafunga mimi.
Mimi nilikuwa nataka niongee jambo fulani kuhusu yanaendelea nyumbani, kama utanipatia dakika 5.
Kila siku unabadilisha majina.
Wananiwinda sana.
Yaani bora tunajua yaani hii mimi imekuwa hili sio jina la asili.
Hatari.
Yaani kila
Wananiwinda sana.
Anyway, karibu.
Okay, sawa. Unajua mimi bwana, kuna swala kidogo limekuwa likinitatarisha sana. Tumekuwa tukiongea kila siku hapa kuhusu masuala ya wasanii na nini. Leo nimesikitika sana kuona komenti zaidi ya 11,000 wa Tanzania kwa Shilole. Jamani, here is the thing. Mimi nataka niwaambie jambo moja tu la haraka haraka. Wasanii, yani yule Shilole post yake aliyoposti, yani yule alifanya CCM sana. Hivi kuna CCM wa kumzidi Gwajima na Polepole?
Lakini nani mimi mbona naona nyingi negative.
Ni sawa, ziwe negative sama, mimi niko sawa kabisa. Tuwe na hata 20,000 sisi tunafaa tuwapotezee Anko Sama. Brother, tuwapotezee wale kabisa.
Kwa hiyo yani hata negative watu wasiguse pale.
Yani tu unfollow kabisa wale mambwa wote wale.
Kweli.
Alikiba amesema samahani. Mimi nataka niwaambie jambo moja. Hivi Sama, kuna CCM damdam zaidi ya Polepole na Gwajima. Lakini walisimamia haki ya watu kutekwa, ubadhirifu wa mali na katiba. Ila yule leo ameenda kutuandikia barua ndefu, anasema mimi nitabaki kwa CCM hata kama mkinichomea. Yule tunafaa tuchinje kabisa.
Kweli hiyo kauli ya unafiki.
You know, anasema hata kama mmerudisha nyuma kimaendeleo, CCM hakuna CCM.
Pale kishapigiwa simu pale, kishapigiwa simu na mama yake, kishapigiwa simu ambayo usijali. Yaani wanapenda kuonyesha jeuri. Kapigiwa siku ya kwanza Solomon alikuwa na huzuni. Kapigiwa simu yule.
Yeah. Yaani Sama, unajua hata negative tukiwapa negative pale 11,000 still zinawapa pesa. Akaunti zao zimeviwiwa. Nenda ka view pitiliza.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Ila jamani, tukirudi nyuma, mimi nawaomba sana, damu zilizomwagika za wale vijana na ndugu zetu ni kubwa sana. Tukiingia huruma, tuanze kwenda comment pale, hata kwa hasira tunawapatia pesa, tunawaingizia hela mfukoni jamani. Tafadhalini sana jamani. Kwa sababu hii serikali ya Samia ilikuwa tayari na malengo ya kutuua. Kwa sababu sisi vijana tulisema tangia huko nyuma, wanasiasa wakina Tundu Lissu walikuja wakasema jamani, no reform no election, hatuendi kwenye uchaguzi wa kuibiwa. Walikuwa wako tayari, walikuwa wanamaanisha. Serikali kasikia, wakapiga pamba kushoto na kulia, wakakimbia. Vijana tukasema tarehe 29 tutatoka. Serikali kama ilikuwa inapambana na vijana, kwa nini wasinunue maji ya washawasha, wasinunue zile bullets za raba? Lakini walinunua risasi wakiwa na nia thabiti ndani ya nafsi zao kuja kutuua sisi.
Kwa sababu serikali kama ingetaka kupambana na sisi, itupige mabomu ya machozi, itumwagie washawasha, itupige na zile bullet zile za raba, tungeenda kuugulia maumivu nyumbani siku mbili siku tatu, tungerudi barabarani. Sawa, tumechoma sheli, sawa, tumechoma miundombinu, zile ni vitu ambavyo havina uhai. Hata leo tukisema twende kwa Samia, tumwambie Samia, wananchi tutachanga bukubuku, tutajenga zile sheli, tutajenga zile barabara, turudishie nafsi za watu wetu. Ataweza? Ataweza kurudisha roho za wale binadamu waliowaua? Hawezi.
Da, nasikitisha kwa kweli.
Hawawezi kurudisha zile roho za wale binadamu 3,000 ama 4,000 ama 5,000, hawawezi kurudisha. Ila sisi wananchi kwa kodi wanazotukata VAT, TRA, tuna uwezo wa kuchanga bukubuku milioni 64 na tukawajengea vitu vyao. Haya, wao waturudishie nafsi za watu wetu kama wanaweza. Walikusudia kutuua, walikuwa na nia thabiti ya kuwa kuja kutuua. Alafu leo mnaenda kwenye page ya Shilole mna comment negative. Hakuna kwenda. Unfollow wale mbwa wote, takataka wale wote, unfollow wote wale.
Mimi wengi sana nimeshawatema pale. Yaani
Kama ni nyimbo, BN wa Kenya wale pale ndugu zetu wametupambania, wasanii wa Kenya, hata kama tuelewe nyimbo zao, tusikilize za Wakenya.
Da, sikitisha sana.
Yaani mimi leo nimesikitika sana kuona comment 1000 kwa ule nani? Kwa ule dada. Yaani nimesikitika sana.
Itabidi tuwe tunawaweka madarasa hizi kwenye mapeji peji yetu haya, unakuwa tunaongea ongea watu wanaelewa wengine.
Marekani akosama wasanii ushawahi kuona kwenye kampeni za watu, achilia mbali Marekani, Nigeria ilipotokea maandamano yao, Burna Boy alikuwa frontline, Davido alikuwa frontline, Wizkid.
Umeeleweka mkubwa, umeeleweka, umeeleweka. Watu walikuwa hawaelewi. Umeeleweka bro, umeeleweka.
Yaani tia uchungu sana bwana, watu wamekufa alafu mnaenda comment kwa Shilole.
Asante, umeeleweka mkubwa.
Ni kweli, ni kweli sasa hivi tulipushi sana nalo hilo. Litasaidia. Litasaidia sana.
Anko Sam,
Naam.
nasikika vizuri? Pengine bado tunafanya kazi hapa.
Unasikika?
Bwana, mimi nataka nitoe kitu kidogo tu, tips kwa mheshimiwa huyu ambaye anafundisha sasa hivi hili somo, nimemuelewa na ningependa kumpongeza na sitaki kabisa umlinganisha na kina Baba Levo. Huyu ni Nyerere, labda vichwa vitatu vya Nyerere. Kwa historia fupi ni kwamba kipindi kile
Vipi? Wamekudukua?
Dani vipi au
Haki hapa kuna kudukuliwa.
Dani?
Kuna kitu nikifanya sisikike
Haki hapo
eh?
Ilikata sauti ghafla. Okay, endelea.
Bwana wanaweza kanidukua. Ni kwamba kina Mtemvu hao ndo walikuwa wawe marais, lakini akili kubwa ya Nyerere ya kusema kutumia nguvu mnafeli, ngoja mimi niendeshe mapambano kisomi, na kwa sababu alikuwa ametokea familia ya machifu mfalme, basi ndo akakubali bwana, basi wewe pata hicho kiti cha urais tuongoze. Sasa ndo akili ya huyu kijana. Huyu kijana anatuendeshea hizi mapambano kisomi mno, kisomi mno. Mimi sijawahi kufikiria hichi kitu, lakini kama kesho atakuja, mimi sitakuwepo. Nilikuwa napenda mumuulize kwamba baada ya maandamano, yani akisha succeed, tumeenda pale siku ya kwanza hatujaguswa, vipi akili hao washenzi hao wanaotufuata manyumbani na kutudukua mmoja mmoja, ataweza kuinjinia akili kubwa ya kusema sasa nyie ambao mtarudi nyumbani usiku mtakuwa safe baada ya maandamano, labda kesho tena tuweze kujumuika tuendelee na maandamano siku ya pili. Ni hicho tu ningependa mumuulize huyu kijana wetu bwana siku ya kesho. Asanteni sana, nimefurahi siku ya leo, nashukuru.
kwa sababu si yatakuwa na protection. Yeye alipo
Ile mchana asubuhi ana protection. Sasa tukirudi nyumbani ule usiku na wale ma UN wameshaenda tena, tujiorganize kesho sasa.
Usiku inakuwaje?
Usiku huku manyumbani Kimara, ndugu yangu, hatari tupu.
Hilo nalo wazo.
Kwa kweli. Kweli kabisa.
Ay, huyu kijana akiinjinia wazo hapo.
Lakini.